We bibie, nilikuwa nakutafuta. He. Siku tatu hii hapa mjini haupo. Yaani nimekusaka kweli kweli. Sijui ulikuwa umeenda wapi? Yaani na shida na wewe, bora hata nilipokukuta hapa nje.
We, usiniambie ulikuwa unanitafutia nini? Kuna jipya gani tena huu mtaa? Maana kweli nilikuwa nimesafiri, nilikuwa nimetoka kidogo kwenye mishemishe zangu. So unajua tena mimi Mwajuma. Hey, Mwajuma siwezi kukaa sehemu moja nikatulia, lazima niwe na mishemishe kidogo. Nilikuwa nje ya mji kidogo. Ehe, hebu niambie kwanza, ulikuwa unanitafutia nini? Maana wewe
Nakujua we Mwajuma. Wewe tena nani asiyekujua? Ehe, ulikuwa umeenda kwa mganga gani safari hii? Maana wewe kwa waganga. He, hapo tu utakuwa ulikuwa umeenda kwa mganga. Ulikuwa umeenda kwa mtaalamu, ndio hivyo. Ehe, mganga yupi?
Bibie, acha mbwembwe. Sema kilichokuleta. Mambo yangu hayakuhusu dada. Ehe, niambie. Una shida gani? Mambo ya waganga kitu gani? Hayo hayakuhusu, yani mambo yangu private dada.
We bibie, mimi nina shida. Tena nina shida kubwa haswa, yaani natamani tungetoka hapa tukaongelee pembeni kidogo, maana si unajua hapa njiani.
We sema shida yako bwana. Hakuna hata mtu anayepita hapa sasa hivi. We ongea tu, mimi nakusikiliza.
Bwana bwana, iko hivi. Kuna shoga yangu mmoja ana matatizo. Yaani ana matatizo vibaya mno. He, yes, ndio nikamsaidia. Nikampeleka kule mtaalamu yule bibi yule tupelekaga kule siku ile. Yule bibi yule tupelekaga mimi na Mwana Hamisi siku ile. Ehe, nikampeleka. Nilipompeleka tukafika kwa ule bibi, kweli shida yake bibi akaisikiliza, akampa dawa. Lakini dawa zile zijafanya kazi. Yaani na kwamba matatizo yako pale pale. Ile shoga yangu na kwamba bado anazidi kunililia na ananiambia kwamba nitafute mtaalamu mwingine. Nikakumbuka kwamba wewe ndo gwiji, wewe ndo funga kazi wa haya mambo. He? Nikasema jamani, ngoja nikutafute, ndo nimekutafuta. Utupeleke shoga yangu kwa mganga mwingine. Shoga yangu shida yake iishe, maana shida yenyewe yaani ana matatizo sana.
Kweli migwiji hayo mambo. Mwajuma mie hamna mganga nisimfahamu hapa mjini na nje ya mji wote nawafahamu. Lakini shoga yangu, mtu mwenyewe nani kwanza na ana matatizo gani? Maki mambo ya kulogana inabidi kwanza umjue nani.
Bwana bwana wewe, mtu mwenyewe utamjua siku hiyo tu tutakayekuja. Wewe tuambie siku, wala usiwe na shaka. Wewe nikikutajia hata jina utamjua bwana. Rafiki yangu tu huyo wa uko mbali mbali. Wewe ngojaje utamuona. Wewe tupangie siku tuje utupeleke, maanake hali ngumu shoga yangu, hali ngumu. Yule mwanamke mwenzetu tumsaidie.
Haya, umekataa kunitajia jina. Haya, ana shida gani? Maana hapa mjini kila mtaalamu na shida yake, kila mtaalamu kuna shida anayejua kuiagua. Sasa ndo uniambie na shida gani, ili mimi niwaze kwamba tunaenda kwa mtaalamu yupi anayeweza kuiagua hiyo shida yake. Upo? Usiposema shida, shauri yako. Mimi nitakupeleka tena kwa mtaalamu yoyote, afu mambo ya bume.
Bwana we, shoga yangu huyo shida yake ni kwamba mume wake kaoa mke mdogo, kwa hiyo hataki yule bibi mle ndani, anaona maisha magumu. Na mumewe anampenda yule bibi mdogo kuliko yeye, kila kitu anamfanyia yule bibi mdogo. Kwa hiyo anataka kumrudisha mume wake, arudishe mapenzi kwake, ndio shida yake. Upo?
Ah, mambo ya ukewenza tena. Ukewenza siku hizi hapa mjini umekuwa yani mgumu sana. Kila mtu anataka mloge mwenzie. Haya, mkiwa tayari tu mje tena. Sasa mnajua tena Mwajuma mie. Hela yenu tu mimi nawasindikiza. Ndio hivyo.
Sawa shosti, ngoja kwanza nikaongee naye, tukiwa tu tayari nitakupigia simu.
Sawa, kwa heri mwaya, si ndo tunapika.
Baadaye.
Halo mme wangu.
Hello darling, vipi? Umeshindaje? Umekula mama?
Nimeshinda salama mme wangu, ila sijala chochote. Yaani mkeo kakataa kabisa nisipike leo, hivyo nina njaa afu nimekumisi.
Eh? Yamekuwa hayo. Yaani mwanamke ananitafuta maneno. Huyu anahitaji talaka nakwambia. Anakataa usipike kama yeye kama nani. Ila mpenzi, usijali. Njoo ofisini kwangu mara moja. Tutaenda wote kupata lunch pamoja. Umesikia mama?
Hongera mama, hongera sana. Ehe, nani amekukataza usipike? Nimeyasikia yote unayenichonganisha na mme wangu. Mimi nimekukataza usipike saa ngapi? Unakaa hapo unampigia mme wangu simu naambia eti nimekukataza usipike. Yaani ana mwisho hayo, nakwambia utaondoka ndani ya hii nyumba. Utaondoka. Ha, utakoma, utajijeijei. Labda ndo utaondoka. Aondoke mtu hapa. Si unakataliaga jiko. Ukikatalia jiko wenzetu tunatolewa out kama hivi. Naenda kupata lunch na mme wangu. Hey, kuwa mke mdogo raha bwana, afu mke mdogo mwenyewe kadogodogo. Shakwambia we baki nyumbani umpikie huyo Amina yako. Shauri yako. Ushindana na Walda we. Yaani huyu mwanamke nitamtoa tu kwenye nyumba yangu. Yaani nyumba yangu imekosa amani. Ipo siku. Yaani mwanamke nitamaliza waganga wote mpaka aondoke. Ikishindikana nitamuua kwa mikono yangu mwenyewe. Nimechoka, dharau gani hizi sasa?
Karibu mama, karibu kae. Karibu sana. Mke wako, karibu kae.
Asante mpenzi.
Ehe, mama, hebu niambie. Leo kimetokea nini huko nyumbani?
Jamani mpenzi, mambo ya nyumbani tuachane nayo. Sasa hivi tuko sehemu ambayo ni tulivu. Enjoy.
Nimekuuliza nina maana yangu mpenzi.
Yaani mpenzi, yaliyotokea leo mume wangu, mke wako nakwambia kanikataza nisipike. Kwanza asubuhi hapa sijala kitu. Kila nikiingia jikoni ananifuata anatisha kutaka kuniua. Unajua mimi naogopa. Ndio maana nikaamua nikupigie simu. Yaani mimi naogopa kabisa kukaa mle ndani. Yaani mume wangu, yaani ungefanya tu nitafutie nyumba. Niame pale maana nimechoka.
Oh, hilo limeisha mpenzi. Nyumba nishatafuta na ishapatikana. Tukitoka hapa tunaenda tunaiangalia kama je umeipenda. Umesikia mpenzi? Hope utaenjoy.
Wow, jamani darling, sijui nikupe nini leo. Umenifurahisha. Umenifurahisha sana sana. Yaani leo utaenjoy sana.
Usijali mama, upo na Mr. Tembo, hakuna kinachoshindikana. Chumba chako kitakuweki hapa. Vipi, umepapenda?
Usiseme chumba chako bwana, sema chumba chetu au utakuwa uji. Maana nishapata wasiwasi na wewe.
Hapa ni kwangu, nipo siku zote, kwa hiyo usina wasiwasi.
Mpenzi, ujue tu ulivyonifurahisha leo jamani. Yaani mimi hata siendi leo kule kwa mke wako. Nalala kwangu mwenzio. Kila mtu saizi akae kwake. Nahisi kutakuwa na amani.
Tunalala wote dia, mi mwenyewe siendi kokote, nipo hapa. Wewe siwezi kukuacha peke yako.
Rafiki yangu jamani, hacha basi hivyo kana huzuni, utaugua. Jambo lako ushapata suluhisho. Rafiki yangu Mwajuma amesema kuna mganga konki atatusaidia, atakusaidia shoga yangu, wala usiwe na hofu. Mimi namwamini sana Mwajuma, kila kitu kitakaa sawa. Wewe hujui tu ninayepitia. Huwezi amini, mume wangu jana hajarudi nyumbani na huyo bibia hajarudi mpaka tunavyoongea sasa hivi. Sasa sijui atakuwa wapi, nashindwa kuelewa kabisa. Yaani nikimpigia mume wangu simu hashiki. Yaani nakwambia nina mawazo. Yaani huyu mtoto tokea ameingia ndani ya hii nyumba, yaani nyumba imevurugika. Yaani mapenzi he. Yaani hata sijui nikwambie jamani. Nimechoka. Yaani nimechoka jamani. Namtaka huyo mganga yaani sasa hivi ndio nimekuja kukuchukua mwaya. Kama mume wako hayuko ndo vizuri, tuondoke sasa hivi. Twende kwa Mwajuma, atupeleke kwa huyo mganga. Maana jambo lako kweli ni emergency case hili, yaani linahitaji sana tiba ya haraka. Maana kama mwanaume ndio hivyo ashaanza yani mapenzi. Yaani inaonekana huyo binti naye anatembea kwa waganga shoga yangu. Maana mwanaume wako hawezi akawa zuzu hivyo. We Bi Aisha, nikikumbuka ulivyokuwa unapendana na mume wako, mahaba kama yote, mnasindikizana kama watoto wadogo. Leo hii mwanaume hata kulala nyumbani halali, unampigia simu apokei. Yaani hapo anafanya tu starehe na wewe mwanamke. Na kale kabinti kanapenda starehe wewe. Yaani mtafilisika sasa hivi. Shoga shoga. Naona tunachelewa. Hem, twende kwanza. Maana hata kuongea sina. Wewe twende kwanza. Tunyanyuke hapa tuondoke, ndo kubwa. Mwajuma. Mwajuma. Njoo bwana, fanya haraka haraka uje.
We, kumbe mtu mwenyewe ndo huyu. Wafanya masiara nini? Yaani Bi Aisha anataka kwenda kwa mganga? He? Wewe, mbona unanitisha? Nakwambia nimekuita hapa pembeni. He, mimi sintoweza kwa kweli kumpeleka huyo mwanamke kwa mganga. Siwezi mimi.
Kwa nini rafiki yangu, eh? Tusaidie wenzio, msaidie shoga yangu ana matatizo. Mbona unatufanyia hivyo?
Mimi nishakwambia siwezi kumpeleka na sababu zangu. Siwezi kabisa tena, mtoke hapa mnipishe. Siwezi mimi. Yaani siwezi.
Mbona mtu mwenyewe ameingia ndani sasa na wewe? We twende tu, nitakwambia uko barabarani, twende kwanza. Maana hapa mambo yashaharibika sasa hivi, twende twende. Kuna nini na wewe? Mbona uniambii? Eh? Kumetokea nini? Mbona rafiki yako kaingia ndani? Alafu mbona yule dada mimi namjua? Oh? Unamjua? Unamjuaje kwanza? Hebu niambie. Mimi namjua bwana. Yaani muda mwingi sana nilikuwa anamuona na Walda. Yaani muda mwingi sana nilikuwa nikipita pita namuona mtaani kuna Walda wanaongea. Yule si jirani yake Walda yule. Yaani kwa nyuma tu yule kwa akina Walda sasa nikwambie. Hata uvuki nyumba tatu. Ndo maana. Mimi nilikuwa sijajua sababu nini. Yaani bibi yule kanikatalia kata kata, kasema kwamba haizi kukupeleka hiyo kwa mganga. Hawezi tena, amegoma kabisa tena, akasema tuondoke. Alivyoniita pale pembeni. Basi itakuwa ye na wala ni mashosti. Ndio hivyo, yani hapa. Yaani na maneno tutamfikia Walda nakwambia. Sijui itakuwaje. Ah, sasa nimeanza kukuelewa. Yaani hapa yaani mambo yashaharibika. Maana yule ataenda kaambia Walda kila kitu. Na Walda sasa anavyonichukia. Anavyotaka niachike, ataambia mume wangu, na mume wangu mimi nakwambia mambo ya waganga. Yule unajua she. Hey, usimuone vile na uzinzi wake, lakini yule she dini anaijua vizuri. Sasa sijui akimwambia itakuwaje? Pote ya pote bwana, atajua mwenyewe.
Kwanza hizi hata kuniacha. Ndivyo toka naye mbali. Na tuna mtoto naye, yani atafanya yote kuniacha thubutu. Kwanza hata yule mwanamke, yani amwambia asimwambie atajijua wenyewe bwana, mimi hata siogopi kitu. Yaani hapa kichwa changu kishaharibika, sio tunafanyeje? We bwana tafuta mganga mwingine. Yaani yule binti mimi ananichosha. Kuhusu mganga, yani yule ndo anajua waganga mtaa mzima. Ila akienda kusema kwa mume wako nikupe mbinu. Cha msingi unamwambiaje, he wewe huyo bi mdogo, huyo mke wako Walda ameambana nani ya maneno? Huyo aliyemwambia naye anajua kwa waganga. Sasa kama yeye amemwambia, ina maana hata basi endaga kwa waganga ndio hivyo. Mjibu hivyo mmeo. La sivyo shoga yangu ndio itakushinda na unaitaka. Kitu kingine shoga yangu, badilika. Unamwona Walda mwenzako anavong'aa, anavopendeza, lakini wewe kutwa muda wote mashungi, mama masketi marefu. Badilika shoga yangu. Inawezekana mume amechoka unavovaa, wewe umeng'ang'ania waganga waganga waganga. Badilika siku moja moja akuone, aone urembo wako biaisha we. Yaani rafiki yangu, katika yote ambavyo ulivyoongea leo, cha muhimu ndo hicho. Kweli biaisha, mimi nibadiliki. Yawezekawa mume wangu anapenda staili ya Walda anavovaa. Mimi nimekazana tu navaa masketi marefu, mashungi. Yani hapa inabidi nibadilike kama ulivyosema. Na nitabadilika haswa rafiki yangu. Nahisi ukiniona muda, yani ukiniona utakuwa umenisahau mbona. Yani sitaki sasa hivi masiara kabisa. Ila mganga nitafutie yule ang'oki bila mganga bwana. Kubadilika nitabadilika, ila na mganga naye nitafutie.